Wanajamii wa Kalenjin wanaoishi Mombasa wamefanya ibada ya kumbukumbu kwa heshima ya marehemu Johana Ng'eno, wakimtaja kama kiongozi aliyekuwa kiungo cha umoja katika jamii. Baadhi ya waliozungumza wakati wa hafla hiyo walisema Ng'eno alichangia pakubwa kuunganisha Wakalenjin wanaoishi katika ukanda wa Pwani na pia alijitolea kusaidia vijana hasa katika masuala ya elimu. Viongozi wa wanafunzi kutoka chama cha wanafunzi wa Kalenjin ukanda wa Pwani walisema marehemu alikuwa akiwasaidia wanafunzi waliokuwa na changamoto za karo na mara nyingi alisimamia kuwatetea vijana na jamii mbalimbali. Marehemu Ng'eno amekumbukwa kwa kuwa kiongozi jasiri, alipigania umoja, haki na maendeleo ya jamii yake.
Kando usonge kidogo. Tafadhali ngoja kidogo, ngoja kidogo. Rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma kidogo. Alafu chama letu atuongeleshe. Wapi Choge, Choge? Mr. Choge, how are you?
He valued the academics of every student. I remember there was a time we were having an issue of fee, and we would send one student to approach him, and he would support students very confidently. He had a voice to speak on behalf of so many communities, on behalf of so many people, on behalf of Kipsigis and on behalf of Kalenjin. Tunamwamini sana, tunajua hata mahali ameenda, he will be loved for the next 200 plus years. He will be remembered. He was a kingpin and he will forever remain to be a kingpin.
Today we gather here with heavy hearts as the Kalenjin Students Association from the coastal region, the Kokasa community, to bid a farewell to our fallen hero, Johana Ng'eno, a man popularly known as Ngong, a unifying factor of our community. He knew no tribe, he knew no religion. All he spoke about is unity.
Sisi watu wa Mombasa tunasema pole kwa family, tunasema pole kwa community yote, na tunasema pole zaidi kwa sisi zote ambao tumekuzwa sana na hii kifo ya Mheshimiwa Johana Ng'eno. Mimi nimekuwa rafiki wa Johana Ng'eno kwa muda. Tulipofanya launching ya Kalenjin Community Toloita Welfare, Johana Ng'eno alichukua nafasi na akaifanya hiyo shughuli kama yake, na akakuja mwenyewe na akakuja na wajumbe 11 hapa kutuunganisha mkono na kutusaidia kama community.